Cha Isaiah 60 verse 11. Nitakufungulia milango na itakaanga wazi, na utajiri wa mataifa utaletwe kwa mikono yako.
Aha.
Kama utaipata nisomee.
Isaya 60 mstari wa 11. Malango yako yatakuwa wazi siku zote.
Kuna mtu after ibada ya leo malango yake yatakuwa wazi siku zake zote.
Aha. Amen.
Hiyo ni unabii hiyo.
Amen.
Nasema hiyo ni prophecy hiyo.
Amen.
Hiyo ni prophecy.
Amen.
Kuna mtu malango yake yatakaa wazi 2025 kwa ajili ya baraka kuingia, miujiza kutendeka.
Aha. Amen. Aha. Amen. Amen.
Endelea.
Malango yako yatakuwa wazi siku zote, kamwe hayatafungwa mchana wala usiku, ili kwamba watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Aha. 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 Sikia watu, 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 watu. Salimia mtu tena mwambie tambua watu. Tambua, tafadhali tambua watu.
Tambua watu. Tafadhali tambua watu.
Tambua, tambua. Kuna watu wametumwa kuleta. Tambua watu.
Tambua watu.
Tambua watu.
Tambua watu.
Amen.
Amen.
Simu ikipigwa, chukua. Ukitumwa SMS, hata kama ni mtu hujui, rudisha message. Amen.
Amen.
Ukipigiwa simu, chukua simu. Ukipata imepigwa, rudisha tena.
Amen.
Tambua watu. Tambua nini?
Watu.
Watu. Malango yako yatakuwa wazi. Ndio watu wa mataifa
Aha.
wakuletee utajiri.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Si ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Mtu yeyote ameandaliwa kukuletea utajiri 2025, mahali alipo akwamuke.
Oh yes. Aha. Oh yes. Amen.
Nasema akwamuke.
Amen.
Akwamuke.
Amen.
Amen.
Amen.